Yo, it's me bin underscore dot Yusuf 23. Mimi ndo kijana wako yule yule ninayekuletea masuala ya kiburudani hapa hapa ndani ya TNC TZ na sio sehemu nyingine yoyote. Siwezi nikakuletea habari kutokea sehemu nyingine yoyote, bali utaweza kunipata hapa au utaweza kuisikia sauti yangu direct from TNC TZ. So jambo la msingi na la muhimu, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ukisubscribe ni jambo heri kabisa ambalo kwa upande wako wewe, lakini kwa upande wetu sisi. Kwa upande wako wewe utaweza kujipatia updates zote zinazoendelea mitandaoni ambazo zinazohusu masuala yote ya kiburudani, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye masuala ya michezo as a goal 255. Kwa wale ambao mnapenda michezo, mnaweza pia mkaingia na huko kwenye Goal 255 mkaweza kusubscribe pia kule, mkaweza kujionea masuala yote ya kimichezo kwa upande ule kule. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa habari zote za kiburudani ndani ya TNC TZ. So let's go direct bwana. Kama ulikuwa hujui, sasa mimi acha nikupe za ndani, na leo hii naamua nikusanukie sasa. Msanii Diamond Platnumz inasemekana kwamba katika wale wasanii ambao alishawahi kusema Baba Levo kwamba kuna wasanii zaidi ya 9 huenda wakaingia ndani ya lebo ya WCB. Kumbuka kwamba moja kati ya lebo ambayo inaongoza kwa kutoa wasanii wakubwa na kuweza kuwafanikisha wasanii pale ambapo wanahitajika kufika toka nchini Tanzania ikiwemo WCB. WCB imeweza kumtoa Harmonize ambaye sasa hivi anatamba na Konde Gang yake. WCB imeweza kumtoa Rayvanny Boy ambapo sasa hivi anatamba na Next Level Music yake. Lakini WCB pia hiyo imeweza kumtoa Mbosso Khan Shedede ambaye anatamba, ukimpa verse lazima akuchinje. Lakini pia inasemekana kwamba Mbosso ameshaweza kusogea pembeni kupisha nafasi ili wengine waingie. Sasa katika wao wasanii ambao wanatakiwa waingie ikiwemo na Treyzah. Kama ulikuwa hujui hili, sasa mimi acha nikupashe. Ukiachana na wale wasanii wawili ambao wanasemekana kwamba tayari wale kutoka Bongo Star Search, mshindi wa kwanza pamoja na mshindi wa pili, ambapo Diamond Platnumz alitangaza live mbele ya umma kuwa wale wasanii wawili atawasaini ndani ya WCB, huku Master J naye akasema akiwasaini mimi ndio itakuwa na staafu kwenye masuala ya muziki. Sasa sikujua anamaanisha nini, lakini tukiachana na hivyo, Treyzah, msanii Treyzah anajulikana na nyimbo yake ambayo inatamba kigongo sasa hivi, Sitaki Tena Mapenzi. Inatamba sana hiyo ngoma yake, japokuwa ametoa ngoma yake mpya hivi karibuni. Lakini inasemekana kwamba Treyzah ndiyo msanii mwingine pia atakaenda kudondosha wino ndani ya WCB lebo. Ataenda zake kusaini katika WCB lebo. Sasa kwa upande wako wewe, ewe unayetusikiliza, unadhani Treyzah anafanya jambo sahihi kwenda kuingia WCB au unadhani kama ameteleza, kama alichowahi kukifanya Rich Mavoko? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Rich Mavoko aliweza kuteleza kipindi kile kuingia ndani ya WCB. Hakutakiwa kabisa kuingia ndani ya WCB, alitakiwa endelee na moto wake ule ule. So unadhani na Treyzah naye anaenda kufanya mistake ambayo alishawahi kuifanya msanii mkubwa hapa Tanzania Rich Mavoko, au unadhani anafanya jambo sahihi ambalo litaweza kumfanya yeye kuweza kupiga kolabo na watu wengi wa kimataifa outside of the country? Maana imezoeleka Treyzah ngoma zake nyingi anazifanya akiwa na wasanii wa Kitanzania. So huenda WCB label kam push outside of the country akaweza kutoa kolabo na wasanii wakubwa mbalimbali kama jinsi ilivyo D Voice. Vipi kwa upande wako wewe unayetusikiliza, Treyzah unadhani